Naam, naam, karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka 1 TV kokote ambako unakuwa uko unatizama Baraka 1 TV, ikiwa ni tarehe 25 za mwezi wa 5 2024 na majira ya mchana saa za Afrika Mashariki, saa 5, saa 6 saa za Afrika ya Mashariki, saa 5 saa za Afrika ya Kati. Licha kwamba DRC ipo katika Afrika Mashariki na pia na Afrika ya Kati. Na hii ni Baraka 1 TV na Rajab Kiza Kabonga, the one and only in town DJP. Matangazo yetu kunafuata vizuri sana kutoka katika mikoa ya Kivu ya Kaskazini na Kivu ya Kusini, ndiko ambako waga tuna kawaida ya kutangazia matangazo yetu, maana tunazunguka katika mikoa hii miwili ili kuwa na arusha taarifa kokote ambako unakuwa uko na isikiliza pia na kuitazama Baraka 1 TV. Karibu sana, mko vizuri sana kwa wote ambao mko Australia, wengine ambao wako Uganda pia wanatucheki vizuri, Zambia, Msumbiji, Malawi, South Africa, Kinshasa, Lubumbashi, Goma, Kisangani, Bukavu, Uvira pia Fizi, Baraka, Misisi pia kuna wale ambao wako wanatizama Baraka 1 TV na pia ambao wako US pia wanaangalia kwa umakini sana Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda na Ufaransa, Uingereza, kote kote kule. Pia kuna jamaa zangu ambao wako sehemu mbalimbali pia Uchina kule na Urusi. Ili kuwa kwanza kupata taarifa zetu za kila siku, tafadhali sana like, subscribe Baraka 1 TV. Pia iko Facebook na TikTok. Una like tu na una follow, unakuwa kwa mtu wa kwanza kabisa kuwa unapata hizi taarifa kutoka B1 TV. Na leo tunakwenda kuchambua jinsi nilivyowaambia jana, lakini tulikosa tu kwa muda kulingana na harakati zingine, lakini hali ya bwana Vital Kamerhe kuwa spika wa bunge la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na pia nguvu ambazo FARDC na wazalendo wako wanazidi kuzionesha kwa sasa hivi ili kuendelea kuchukua maeneo yote ambayo yalikuwa yanachukuliwa hapo awali na maadui. Kwa hiyo hizi pointi mbili ndio pointi muhimu sana, na baadaye pia tutakuja kuzungumzia katika taarifa za jioni kulingana na manuari za kivita za sio manuari, vijibotiboti vya kivita vya Rwanda ambavyo vilijaribu kwa sababu Rwanda ilitoa vijiboti vyao katika ziwa Kivu, mpaka wa Rwanda na Kongo. Kwa hiyo sijui walikuwa kwenye mazoezi ya kivita, sijui walikuwa wanataka kuonyesha kwamba wanaweza, lakini baadaye sasa jeshi la taifa pia la maji likaonyesha uwezo wao kwa kuleta manuari. Hii tutakuja kuzungumzia jioni, lakini kwa sasa hivi kwanza tuzungumzie kwanza hii hali ambayo iko inaendelea kwamba Vital Kamerhe amechaguliwa kupitia muungano wa Union Sacrée kuwa kiongozi wa bunge la taifa la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Sisi wote hakuna mtu ambaye hamjui Vital Kamerhe. Hapa nazungumzia mtazamo wangu binafsi. Kwa wale ambao waliweza kuchangia kupitia video ambayo nilifanya jana juzi kwa kuweza kutafuta mtazamo wa raia ambao wako wanatazama Baraka 1 TV, wana nini ambacho wanaweza kuongea kulingana na hali ambayo iko inajiendeleza ya bwana Vital Kamerhe kama kiongozi wa bunge la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kuna wale ambao pia waliweza kucomment na kunitumia message inbox. Asanteni sana. Lakini mimi nina mtazamo tofauti kidogo labda na watu wengine, kwa sababu tukizungumzia bwana Vital Kamerhe katika masuala ya siasa, Kamerhe sio mwanasiasa ambaye mimi naweza kusema kwamba ni mwanasiasa mwerevu. Unaona, kuna uwerevu wa mtu na kuna ile kitu ambayo tunaitaga kujipendekeza, eh? Na kuna kujipendekeza pia kwa aina mbili. Kuna mtu anaweza akajipendekeza kwa maslahi na mtu mwingine anajipendekeza ili kujaribu kutafuta suluhisho. Ushaelewa? Kwa mfano unaambiwa kwamba sehemu fulani kuna hiki na hiki na hiki na hiki na hiki na hiki, lakini watu ambao huko unaangalia kwamba huyu pale hata fiti, sawa, hawezi kufiti, lakini mimi nikishakuwa pale nitaweza kufanya mambo na kakaa sawa. Na kweli ukipewa ile nafasi mambo yanaenda sawa. Ila kuna mwingine sasa, yeye anatamani akae pale ili kutimiza malengo yake binafsi, sio kwa ajili ya kutimiza shida ambazo ziko pale. Ndio hii ya Vital Kamerhe. Alililia sana awe spika wa bunge, lakini kuwa kwake spika wa bunge Haiko sema ni spika wa bunge ili kujaribu kutatua matatizo ya Wakongomani. Lakini yuko pale spika wa bunge ili kufacilitate, kurahisisha yale mambo yao ambao wao wabunge wako wanafanya ya kutokujali raia, kutokusimamia misingi ya kiraia, kutokusemea raia, kutengeneza sheria ambazo kila mkongomani ataishi ndani yake, lakini watakuwa katika kujitengenezea wao jinsi watalipwa mishahara, jinsi watakuwa wanapewa likizo mbalimbali, jinsi familia zao zitaendelea kustawi, jinsi kwa upande wao peke yao. Sasa hii inakuwa iko ni haina maana na ni hatari pia kwa taifa. Unaona? Ndio jinsi mtazamo wangu uko unaenda, kwa sababu gani nasema hivi? Ukiangalia ama ukisikiliza speech yake ya kwanza kabisa, aligusia masuala ya vita ya mashariki mwa Kongo, akagusia uvamizi Rwanda na Uganda, lakini hana piste ya solution, piste ya solution hana. Sawa? Ukisikia tu vizuri jinsi yuko anaongea, haonyeshi kwamba ana dalili ndani yake ya kumaliza huu mzozo. Ni yale yale maneno ya kisiasa kwamba unaona tunavamiwa na Rwanda, kwa hiyo Umoja wa Mataifa unaona Rwanda iko inatuua watu milioni kadhaa wamekufa. Sasa serikali tutajaribu, tutajitahidi kuona jinsi tunaweza kumaliza. Hakuna specific kwamba pointi kubwa ni hii hapa, pointi ambayo tunaweza kusimamia kwamba mimi kama spika wa bunge kuanzia sasa hivi nasema kwamba wabunge inabidi tutengeneze sheria ambayo itaruhusu rais wa nchi afanye mipango tuweze kuingia Rwanda, kwa sababu Rwanda ndiyo inayotuvamia, tupige Rwanda. Hakuna speech kama hizo. Sheria ambazo zitasaidia wakongomani kulingana na maisha ambayo tuko tunaenda, inabidi tufanye hivi. Wabunge wanapokea milioni sasa hivi wako na milioni 33 ya dolari kwa mwezi. Wabunge inabidi tutunge sheria ambayo itapunguza mishahara yetu sisi kama wabunge, angalau tufikie hata dolari milioni elfu tufikie hata angalau dolari 10,000 ama 15,000 hivi. Hakuna sheria kama hizo. Sorry, nisema milioni 33, sio milioni 33, ni dola 33,000. Maana milioni inakuwa ni hatari sana. Ni dola 33,000. Sasa sheria kama hizo zote haziko zinatengenezwa. Hawatengenezi sheria ambazo zitasaidia wakongomani. Ni kwa ajili ya wenyewe. Na ndio maana tukisikiliza vizuri sana kwa makini, alisema kwamba kwa uongozi wangu mimi nitahakikisha wabunge heshima yao inarudi. Heshima gani? Katika utawala wangu wabunge itabidi wapate consideration, heshima yao irejeshwe, wabunge wawe katika nafasi ambayo ni nzuri na muhimu zaidi. Sasa speech kama hizi speech kama hizi za kiongozi wa bunge, spika wa bunge. Sasa wale ambao waliwachagua nyinyi kuwa wabunge, mnaweka nafasi gani? Hakuna nafasi nilisikia ameongelea kwamba raia tutawafanyia hiki na hiki na hiki, hakuna. Lakini nafasi kubwa alizungumza ni maneno tu yanatembea tembea, yanatembea tembea, na mwisho siku kuangukia kwamba wao kumbe vyote ambavyo tuko tunafanya ni kwa ajili ya kuwatengenezea maisha mazuri wabunge peke yao. Na ndio maana ulikuta katika uchaguzi wabunge maelfu na maelfu. Ukiangalia uchaguzi wa dunia nzima, uchaguzi wa kwanza ambao ulikuwa na wabunge maelfu ni ya Kongo. Maelfu ya wabunge yote kutafuta nini? Haiko sema juu ya bien-etre ya Kongole, haiko juu ya kuprepare maisha mazuri ya Mkongomani, ni kwa ajili ya kujiandalia wao wenyewe wabunge. Ni wabunge wachache ambao waligombea lakini wakakosa, ambao wako na maono mazuri, ambao wangekaa ile nafasi ambayo Kamerhe amepewa wangefanya mambo makubwa mno.
Wapo wachache sana, lakini kwa bahati mbaya walikosa. Kwa hiyo ukifanya analyze ya hizi speech za Kamerhe utagundua kwamba Kamerhe ni yule yule aliwahi kuwa spika wa bunge wakati wa Kabila, sawa? Wakashindwana kwenye dili zao. Alisema kwamba alidemissione, aliweza kuacha kazi juu ya serikali iliingiza Wanyarwanda bila kujua. Uongo. Ile ni habari ya uongo ambayo ili kuweza kujisafisha inabidi ampe mtu mwingine mzigo, jinsi inavyokuaga siasa siku zote. Ili ujisafishe wewe inabidi umpe mtu mwingine mzigo wako au ubebe, yeye ndio afe nao, wewe uko unajisafisha. Ndio ile alofanya. Waliingiza Wanyarwanda bila kushirikisha bunge, kwa hiyo mimi najiuzulu. Hakuna alionekana katika kazi yake ambayo iko nafanya iko napingana na kazi za serikali. Kwa hiyo akalazimishwa kudemissione. Aliambiwaga demissione, andika barua demission. Barua ya demission ndo aliandikaga. Lakini utasikia anakuambia oh, nimesha demissione juu serikali. Hapana. Yule yule Vital Kamerhe, waziri wa uchumi. Sawa, kwanza kabla ya kuwa ni waziri wa uchumi, projet ya 100 jours yenye alipewa asimamie. Projet ya 100 jours plus ya 40 millions ya dolari zilienda wapi? Zilienda wapi milioni ya madolari ambazo serikali ilitoa kwa ajili ya mradi wa 100 jours ambayo yeye Kamerhe alisimamia, zilienda wapi? Kisha mtu kama huyo anatoka gerezani, wakamsafisha, akarudi kwa mweupe, malaika, malaika kabisa, hajawahi kugusa dhambi, hajawahi kufanya makosa, akapewa uwaziri wa uchumi. Angalia uchumi wa Kongo haueleweki. Uchumi haueleweki uko wapi? Hali ya maisha ya wananchi haieleweki ikoje? Lakini zaidi tu ni wao wenyewe, ile clique yao Union Sacrée, jinsi walivyo pale ndio wako wananemeka. Angalia mawaziri wote ambao walikuwa kuwa tu wako ni watu wa kawaida kawaida jinsi walivyokuwa, na baada ya kukaa zile nafasi wote wamenawili vibaya mno. Una nani wa Kabuya secretary wa UDPS jinsi alivyonawili, lakini angalia jinsi alivyokuwa ni wakati wapo kwenye upinzani, na baada ya kuchukua nchi amekuwa mtu aina gani? Ona Kamerhe jinsi alivyokuwa gerezani, jinsi alivyokuwa baada ya kurudi tena kwenye mambo yake amekuwa mtu aina gani? Kwa hiyo niko kusema nini hapa? Vital Kamerhe sio mtu wa kutegemea, mwanasiasa ambaye siwezi kutegemea na ambaye pia anaweza kuambia Wakongomani wasitegemee ni Vital Kamerhe. Hakuna anachokijua zaidi ya mdomo mrefu tu na kujifanya kwamba ni mjanja mjanja sana. Yeye anaangalia wapi kwenye kuko njia, akiona huku huku ndapata, unamvua moja kwa moja. Akiona huku maendeleo zangu ziko block huku, hautamuona. Kwa hiyo anakuwa iko naendaenda hivi mpaka sasa hivi amekuwa tena spika wa bunge la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kibinafsi kabisa kabisa sina bifu na Kamerhe, simchukii Kamerhe na maisha yake na familia yake, lakini Kongo sio ya kwake, Kongo ni ya sisi wote. Hawezi kuwa anafanya vile ambavyo anajisikia yeye. Amepewa uwaziri wa uchumi, hakuna alichokifanya, hakuna alichokifanya, hakuna alichokifanya, hakuna alichokifanya mpaka sasa hivi. Leo ni spika wa bunge, sitegemei kitu, hakuna atakachokifanya na hakuna kitu ambacho ili bunge litafanya kwa ajili ya kutengeneza sheria za kusaidia wananchi. Bunge halina kazi nyingi sana. Kazi ni kutengeneza sheria ambazo zitasaidia Wakongomani waishi katika misingi mizuri na salama. Kila mtu akuwe chini ya sheria, kila mtu afate sheria, kwa sababu kupitia sheria ambazo zinatengenezwa na wabunge, hizo ndo zinaruhusu sisi tuishi katika mazingira ambayo yako mazuri. Unaona ndugu zangu? Kwa hiyo yeye kwa upande wake hivi kazi anayoifanya sitegemei kitu, lakini utakuta watu wa UNC walisherekea.
Bukavu ilikuwa ni funjo, Kinshasa funjo, watu wanasherehekea Kamerhe kuwa spika wa bunge. Sasa yeye ni spika wa bunge, unategemea ndani yake mna nini? Alikuwa waziri wa uchumi. Wewe mwana UNC ulifaidika nini na waziri wake wa uchumi? Usiniambie sema wale wa nani watoke wa karibu wanakuletea kale ka $100 ka 50 ka 20. Hapana, ile haisaidii kitu. Kikubwa ni kitu ambacho kitasaidia raia wote wa nchi nzima. Sawa? Uko unaishi ndani ya nchi na unasantiri kwamba niko ndani ya nchi, mambo yanapangiliwa vizuri. Kwa hiyo kwa Vital Kamerhe hakuna cha kutegemea. Amechukua bunge, hakuna cha kutegemea. Kama jinsi alivyokuwa Mbosso naye hivyo hivyo, hakuna walichokifanya. Sheria za maana za Noel Tshiani, za de pere de mere, sheria za maana biko na zita chini, banashindwa kuzipitisha. Sheria za ovyo ovyo zenye biko wanatengeneza hazina maana, hazina msingi, ndio kunawekea watu jinsi wao wenyewe wabunge watakuwa wanalindwa, jinsi wabunge akiwa ni mbunge hawezi kufuatiliwa na sheria kama anafanya makosa, akistaafu pia hivyo hivyo. Sasa mambo yanakuwa hayawezi kwenda hivi jinsi serikali yetu iko inaendesha mambo yao. Kwa hiyo Kamerhe ndio hivyo. Labda mtu anabadilikaga labda, lakini wanasiasa ni wa Kongo. Nasemaga mpaka sasa hivi Kongo bado hatujapata bahati ya kuwa na wanasiasa ambao wanaelewa maana ya siasa ni nini. Wengi ambao tu tunawapata ni walaji, watu wenye wala rushwa, wanafiki, waongo, wauaji, hivyo tu. Kwa hiyo mambo mengine ni tupeane macho na tuone nini ambacho kiko kinaendelea. Lakini usi mkongomani kumpa mtu macho haiko sinonimu ya kwamba utampa macho ti mpaka wapi, utaendelea kuangalia mpaka siku gani? Kwa hiyo wakati mwingine pia tunakuwa tunachukua maamuzi ambayo yatatusaidia sisi pamoja na vizazi ambavyo viko vinakuja. Kwa hiyo ndio hicho ambacho nitaka tuzungumzie kuhusiana na mambo ya Vital Kamerhe na kazi ambayo amepewa kwa sasa hivi. Tutegemee kwamba atafanya nini, lakini mimi kwangu sina imani na Kamerhe hata kidogo. Sina imani na Kamerhe hata kidogo. Alikula pesa ya 100 jours na kuna alichokifanya kwa kuonesha tu kwamba ni mtu mwenye haiko honnête. Amida Shatur alimuoa kutoka kwa Didi Kinwani, lakini baada ya kupewa ile 100 jours masosiete zilikuwa zinafournir ile na ile projet ni za Amida Shatur, bibi yake. Hajawahi kutumika hata fasi moja, hajawahi kuwa meme hata na fondation. Mais alikuwa na fondation après kuolewa na Kamerhe. Anaweza kuwa na masociété après ile projet ya 100 jours, baka créer ma société zabo pale juu ya kufournir ile na franga zilikuwa zinaenda zote kwa Kamerhe. Sasa mtu kama huyo futi ni bure. Kwa hiyo Kamerhe ndio hivyo, hakuna mategemeo kwake. Tuzungumzie hili hapa la huko Kivu ya Kaskazini mara ndo la muhimu zaidi. Haya mambo ya siasa ya Kongo ya kina Kamerhe yanakuwa hayana umuhimu sana sana sana, licha tunaweza tukayazungumzia, lakini sio ya muhimu sana. Lakini cha muhimu ni kwamba kila mkongomani anatamani kujua situation ya Kongo iko inaendelea vipi sasa hivi, zaidi sana kuhusiana na masuala ya vita. Mambo mengine tunasahau sahau, lakini vita ndo iko muhimu sana na ndo iko mbele yetu sasa hivi. Hali ya kiusalama iko inaenda inaanza kidogo kidogo, iko na jiameliore, wanasema iko inaenda ina kamata hatamu nzuri, kwa sababu jeshi la taifa pamoja na wazalendo FARDC, jeshi la taifa ndio FARDC pamoja na wazalendo watetezi hao, wako wanaenda wana conquer, wana récupérer, wanadhibiti yale maeneo yote ambayo yalikuwa yanachukuliwa hapo awali na waasi wa M23. Na pia sasa hivi pressure imekuwa kubwa sana. Serikali ya Tshilombo inafanya tofauti kidogo na mwanzo. Wale ambao walikuwa kwenye operation kwa ng'ambo, kwa ngazi za juu walitolewa tolewa na wakaweka watu wengine ambao ni wapya wapya, na kazi ambayo wako wanafanya iko inaonekana kama iko inaonekana, na hii inaweza kuonyesha kwamba hali ya mwangaza iko inakuja inaonekana.
Kwa sisi ambao tunatembelea maeneo ya Kivu ya Kaskazini na Kivu ya Kusini, maeneo yote ya Masisi, ya Rutshuru na sehemu zingine zingine zote, sasa hivi wananchi angalau wako wanaenda wanapata amani na wako wanaona kwamba serikali angalau inaanza kuwasoulager, inaanza kuwafariji, inaanza kuwatia moyo, kitendo cha kuendelea kurécupérer ma village zenye watu walikuwa wanakimbia, na watu wanaweza kuanza kurudia makwao kwa sababu FARDC iko na dhibiti. Na sasa hivi sasa ni tofauti kidogo, sababu FARDC ikidhibiti sehemu na wanaumwaga vikosi pale, wanamwaga mambo vifaa vya kivita pale, na hakuna tena kuacha ile eneo wazi. Kwa hiyo wananchi hata wakirudia pale watakuwa wako salama na wako mikononi mwa jeshi la taifa pamoja na wazalendo. Na wazalendo nao pia kwa upande wao hawako wanaacha pia hivyo hivyo, na wao wako moto na wanaendelea pia na wao kuendelea kusaidiana na FARDC kwa sababu ni jeshi la akiba na wana zile haki na uwezo mkubwa wa kuweza kusonga mbele na kuhakikisha kwamba kile ambacho jeshi SWAT imeshindwa kufanya wao wanakwenda wanakifanya. Unaona? Ama wote wanashirikiana kwa pamoja na wanakifanya kwa pamoja ili kuweza kuleta hali ambayo itakuwa ni ya kuonekana kwa jeshi letu la taifa pamoja na wana majeshi yetu ya akiba ambayo ni wazalendo. Na kikubwa tu ni kwamba sasa hivi wazalendo na FARDC wako wanapewa kile ambacho walikuwa wanakikosa pale awali. Unajua mwanajeshi bila motivation hawezi fanya kazi nzuri. Unaona? Zamani pesa zilikuwa zinakuja za wanajeshi lakini hazitawafikia wanajeshi wenyewe. Wale majenerali wezi wale majenerali wezi, waizi, wabakaji ambao walikuwa wanakula ngambo ya Rwanda, ambao walikuwa wanafanya kazi kwa ajili ya Wanyarwanda, kwa ajili ya Paul Kagame, wale wote wameenguliwa. Na sasa hivi majenerali ambao wamepewa jukumu hilo waliambiwa, unaona sasa hivi kuna sheria ya kunyonga ya usaliti. Sasa wakati unafanya usaliti, sababu hata ukila pesa ya mwanajeshi ni usaliti. Ukifanya usaliti ndani ya jeshi utanyongwa. Unaona? Utanyongwa. Kwa hiyo pesa zinakuja za motivation za wanajeshi na zinawafikia moja kwa moja bila kwenda kushoto ama kulia. Kwa hiyo sasa hivi jeshi la taifa wako vizuri. Wazalendo nao sasa hivi wako wanapewa motivation, wako vizuri. Kwa nini wasishinde vita? Serikali imeagiza drone 6 kutoka Uchina, magari ya kivita kutoka Uturuki yanakuja ili kuweza kusaidiana na Wakongomani kuweza kumaliza hii vita. Natumaini mimi kwa upande wangu, natumaini kwamba kila aina ya nguvu ambayo serikali iko inaweka ili kuleta amani na isapoti. Na isapoti kwa asilimia kubwa kila aina ya nguvu ambayo iko inafanyika, na isapoti kwa asilimia kubwa. Na ni jukumu la kila mkongomani sasa kukaa nyuma ya FARDC na wazalendo, kwa sababu bila hawa watu, achaneni na wanasiasa. Wanasiasa ni watu wa hovyo hovyo sana. Unaona tu hii hapo, hii aventure ya coup d'etat ilifanyika na Kinshasa. Wengi walikuwa hivi kujifungia majumbani kwao. Sawa? Wengi walikuwa baba kuanza kutetemeka. Na kamera anakuambia sema oh, ni Mungu tu. Mbuzi alikuwa wapi? Sio kama alikuwa sebuleni, alikuwa chini ya kitanda. Chezea vita huyo. Alikuwa chini ya kitanda. Sasa ile ndio ilifanya kwamba waamini na wajue kumbe vita risasi sio nzuri. Watu wako wanakufa kwenye uwanja wa kivita huko. Wao wako kwenye meza za mzunguko, viti vya mzunguko kwenye ofisi zao. Lakini ile ambayo Kamerhe alimfanyia na alisikia kwa sababu ilikuwa ni kwake, anasikia risasi kisi ziko zinarindima kwake, akasema ah, kama ndio hivi sasa kule Kivu ni vipi? Alipata lesson, alipata somo, funzo, alielewa. Kwa hiyo ndio hivyo. Acheni na wanasiasa, tuwasupport wazalendo pamoja na FARDC, tuwape nguvu, tuwape kile ambacho wanakihitaji ili kuweza kutuletea amani ya kudumu. Wakina mama waende mashambani, watoto wasome, wafanye biashara wafanye biashara, kazi zifanyike, miradi itengenezeke ili tuone kama nchi yetu tunaweza kuisongeza mbele. Kwa hiyo ndio hicho ambacho tulikuwa nataka kuweza kudiskasi mchana wa leo wa tarehe 25 Hapa DRC kulingana na hali ambayo iko inaendelea maeneo ya Kivu ya Kaskazini, na pia kwa Vital Kamerhe kuweza kuwa spika wa bunge, sina imani naye, na naamini pia Wakongomani wengi watakuwa hawana imani na Vital Kamerhe, maana ni kigeugeu, hana position. Mimi ni Rajabu Kiza Kabonga, na hii ni Baraka 1 TV. Share, subscribe, like na comment B1 TV. Baadaye.
Mpona kobengana monguna ekolo Kindu, Equateur, Maniema, Katanga na.